Na uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ikiwa ni Tanzania au nje ya Tanzania, tafadhali tuandikie maoni yako katika sehemu ya komenti, tupate kufahamishana, tupate kujuzana unatufuatilia wa West TV ukitokea sehemu gani, ikiwa ni tarehe ya 7 ya mwezi wa 4 mwaka 2023. Nikukaribishe tena mtazamaji wetu tupate kuchambua yale yaliyoandikwa katika magazeti ya michezo siku ya leo kitaifa na kimataifa, na machache kati ya mengi ambayo tutakwenda kuyagusia siku ya leo katika soka nchini kwetu Tanzania ni hatua ya robo fainali ambayo imefikiwa na vilabu vyetu vikubwa hapa nchini kwetu Tanzania, yani huku Simba lakini huku Yanga. Huku Simba katika klabu bingwa barani Afrika, yeye katika hatua ya robo fainali atakutana dhidi ya Wydad Casablanca kutoka pale nchini Morocco, lakini klabu ya Yanga wao watakuwa na mchezo wa kisasi kwa sababu msimu uliopita katika hatua ya kufuzu kwa hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika, klabu ya Yanga alikutana dhidi ya Rivers United ambaye atakwenda kukutana naye msimu huu katika hatua ya robo fainali. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo wa kisasi, utakuwa ni mchezo wa kujiuliza tena, je, kipindi kile nani alikuwa bora? Atakayeshinda kwa sasa ndiye aliyekuwa bora sana kuanzia msimu uliopita. Lakini pia tutakwenda kuangazia Azam Sports Federation Cup siku ya leo, klabu ya Simba majira ya saa 1 kamili usiku atakuwa na mchezo dhidi ya Ihefu kutoka pale Mbalali jijini Mbeya. Mchezo huo bana utakuwa ni muhimu kwa pande zote mbili, huku michezo hii ikifululizana, yani klabu ya Simba atacheza siku ya leo dhidi ya Ihefu, lakini siku kadhaa mbele atacheza tena na Ihefu katika NBC Premier League. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mwingine mzuri sana wa kuutazama siku ya leo, huku klabu ya Simba akihitaji kunyakua taji hili la Azam Sports Federation Cup msimu huu, lakini pia angalau nao Ihefu wakitaka kujiweka katika nafasi nzuri, nafasi ya kibabe katika michuano hii ya Azam Sports Federation Cup. Haya ni machache kutoka hapa nchini kwetu Tanzania, lakini kimataifa tutakwenda kuangazia Frank Lampard alivyokabidhiwa klabu ya Chelsea mpaka mwishoni mwa msimu. Je, ataweza kufanikiwa kuifikisha kule ambako Chelsea wanataka? Lakini pia klabu ya Manchester United inaendelea kusuasua. Tutakwenda kuangalia nini alichokisema Marcus Rashford kuelekea sasa kuelekea katika kuiboresha klabu hiyo ya Manchester United, ambapo ofa mbalimbali kutoka kwa wadhamini mbalimbali zimeshatolewa kwa ajili ya kuinunua klabu hiyo ya Manchester. Tutakuwa na gazeti la Habari Leo siku ya leo, tutakuwa na gazeti la Zanzibar Leo, tutakuwa na gazeti la Nipashe, gazeti la Wamachinga, gazeti la Mwana Spoti anakuambia kata kiu ya michezo na burudani, lakini pia gazeti la Champion. Na nikuombe na nikusii kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na sisi, usisahau kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa na subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali. Lakini pia unaweza kutufollow kupitia ukurasa wetu wa Instagram, Twitter, tunatumia wa West TV. Habari kubwa ambayo tutaanza nayo siku ya leo katika gazeti la Champion, unaambiwa Yanga Rivers ya tamba tunawapiga nje ndani, mabosi kicheko tupu, Mayele hapa wameingia kwenye mfumo Rivers wajibu mapigo live kutoka Nigeria. Bana, kumekuwa na tambo nyingi sana katika upangwaji wa draw hii ya CAF Champions League pamoja na CAF Confederation Cup, ambapo katika CAF Confederation Cup klabu ya Yanga katika hatua ya robo finali wao watakutana dhidi ya Rivers United kutoka nchini Nigeria. Mchezo huo utakuwa ni mchezo wa kisasi kwa sababu msimu uliopita Yanga alipigwa nje ndani na Rivers United. Je, msimu huu pia nini kitatokea? Yanga hii ambayo imekuwa bora sana inakwenda kukutana na Rivers United ambao wao pia ni wa moto kweli kweli, huku klabu ya Yanga ikiwaaminisha wapenzi na mashabiki wao kwamba wanakwenda kuwapiga Rivers nje ndani, na huku baadhi ya wachezaji wa klabu ya Yanga wakihusishwa katika kuaminisha mashabiki wa klabu ya Yanga. Sisi kama West TV tunasema kila la heri kwenu klabu ya Yanga katika hili. Lakini kubwa zaidi kutoka ndani ya klabu ya Simba unaambiwa Mbrazili ambaye ni Robertinho anakuambia Waarabu, yani anashangaa, yani mnasema Waarabu, mbona tunaenda nusu kafu bana. Hayo ni maneno ya kocha wa klabu ya Simba Sports Club Robertinho, anakuambia msimu huu klabu ya Simba inakwenda hatua ya robo CAF Champions League kwa sababu Wydad ni timu ya kawaida tu ambayo lazima klabu kama ya Simba ikutane nayo ili kuhakikisha inajikita inapata ubingwa kama ambavyo wao wana malengo ya kupata ubingwa. Kwa hiyo ukitaka kuwa bingwa lazima unakutana na timu ambazo zinacheza kibingwa, timu ambazo zimeshakuwa bingwa. Hivyo basi klabu ya Simba wanaambiwa wao safari hawana pressure, wanakwenda kukutana dhidi ya Wydad na Wydad inshallah wanaambiwa atakufa. Kama wa West TV tunasema kila laheri klabu ya Simba katika hili ambalo nyinyi mnalifikiria, na Mwenyezi Mungu akalifanya liwe vile ambavyo wengi wanafikiria. Na endapo klabu ya Simba atashinda dhidi ya Wydad hatua ya nusu finali, atakutana na Mamelodi au CR Belouizdad ambao watacheza katika hatua hii ya robo finali. Lakini unaambiwa kocha Mkongo Simba fanyeni hivi mtoboe kafu. Yanga Sports Club yamshusha daa kiungo wa Simba, lakini Senzo Yanga njia nyeupe nusu finali CAF Confederation Cup. Na gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani nakwambia kaeni kwa kutulia, Simba Yanga zapata ramani kutoboa nusu finali bana, nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika, lakini nusu finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Habari picha tukimuona Clatous Chota Chama, lakini Fiston Kalala Mayele, huku Jean Baleke, huku Kennedy Musonda ibana. Naambiwa robo finali msimu huu timu za Tanzania zimepania na huenda zikafanya vizuri huku, kwa sababu ile hofu, dhana ya hofu, dhana ya uoga imeshaondoka katika akili zao. Sisi kama West TV tunarudia tena, kila laheri Simba Sports Club, kila laheri klabu ya Yanga katika hatua ya robo final klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika. Huku siku ya leo ligi kuu Tanzania bado itaendelea. Polisi Tanzania akiwa nyumbani atawakaribisha Singida Big Stars majira ya saa 10 kamili jioni, lakini pia majira ya saa 1 kamili usiku katika dimba la Azam Complex klabu ya Simba atakuwa nyumbani akitumia uwanja huo kuwakaribisha Ihefu kutoka pale Mbalali jijini Mbeya. Tuandikie maoni yako pia, unafikiri kikosi ambacho kinatazamiwa kuanza katika mchezo siku ya leo Simba dhidi ya Ihefu ni nani nani na nani? Huku Dua aipa mchongo Mtibwa kuelekea mchezo dhidi ya Azam FC majira saa 3 kamili usiku siku hii leo. Huku Zahera aanza upya Polisi Tanzania. Baka sasa wamlilia Lionel Messi, Mayele ashtua, Nabi akwama, Robertinho anasema nini hapa freshi, asema Simba ni kubwa, atuliza mashabiki. Robertinho amesema kwa kubwa klabu ya Simba, wapenzi na mashabiki wa klabu ya Simba watulie, wanakwenda kufanya kitu, wanakwenda kufanya makubwa katika hatua ya robo finali msimu huu CAF Champions League. Huku gazeti la Wamachinga habari kubwa nakwambia kocha Stars amrudisha Feitoto Jangwani. Fountain Gate ya tinga nusu finali michuano ya sekondari Afrika. Huku robo finali kafu laleta mijadala Simba na Yanga. Na gazeti Nipashe habari kubwa nakwambia Manchester United itarudi kwenye mstari, huku Simba Sports Club Yanga na mechi za kiume. Vigogo hao wa soka nchini watamba historia bora ambayo wameiandika katika soka la Afrika, na sasa wamesema ni wakati sahihi wa kuiendeleza. Simba Ihefu kibaruani Azam Sport Federation Cup alimaarufu kama FA Cup. Huku gazeti la Zanzibar Leo habari kubwa nakwambia BFT yaendesha mashindano kusaka timu ya taifa. Hilo ni shirika la ngumi nchini Tanzania. Kisa Ihefu Simba yaweka kando Wydad Casablanca, Azam Mtibwa mechi ya kisasi, huku Simba Yanga hazina pressure CAF Champions League. Lakini Mtibwa yajipanga kulipa kisasi kwa Azam FC. Lakini Simba Ihefu kazi ipo leo katika dimba la Azam Complex majira ya saa 1 kamili usiku pale maeneo ya Chamazi. Asante kwa kuwa pamoja na sisi wa West TV. Hapa ndio mwisho wa uchambuzi wa magazeti haya yaliyoandika na kusheni habari za michezo siku ya leo. Tufollow pia ukurasa wetu wa Instagram wa West TV. Tuendelee kuhabarishana, tuendelee kushare habari mbalimbali za michezo kila siku. Asante na nikutakie siku njema.